Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa nastajiruhu wa nastaghithuhu. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna habibana wa azimana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal huda nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Na'udhu bika Allahumma min an nakuna min ashabin nar ya Rabb. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham. Dhakkirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna wa zidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu chetu Jannatul Mar'ati, tulimaliza juzuu ya kwanza. Alhamdulillah rabbil alamin. Ukisoma kitabu hata kama ni kidogo ukakimaliza, au mkarara ukaumaliza kama kurasa kama hizi, maana yake ni kwamba umeshasoma sana. Kilichobakia sasa ni juhudi yako wewe kuzunguruka, kupambana na kuongeza maalumati. Wala usifikirie kwamba utakuja kupatikana muda wa kusomeshwa kila kitabu, vitabu vyote vya dunia nzima ukasomeshwa. Hicho kitu hakuna katika maisha yako. Vitabu duniani viko vingi sana, vingi, na kila kimoja ni muhimu. Huyu shekhe wetu tu Sheikh Saidi almarhum, basi kaandika vitabu karibu 60, na kila kitabu kina umuhimu wake, karibu 60. Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah ameandika vitabu karibu 150. Kwa hiyo vitabu ni vingi. Sasa unatakiwa kupambana, kuhangaika, ufikie mahala vingine ujisomee mwenyewe. Na ili uweze hayo, lazima uingie katika sheria hizi za haya maandishi, sheria hizi za haya maneno ya Allah, ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yana sheria haya, uitafute uweze kuelewa. Na usifikirie kwamba kitabu kizima hichi mwalimu atakufundisha kwamba utaelewa vile ilivyo hasa. Hicho kitu hakiwezekani, kwa sababu hata mwalimu mwenyewe naye wakati mwingine vitu vingine vinamshinda. Sasa wewe unatakiwa, vijana wanasema, ujiengeze. Wala usifikirie kwamba shekhe akisimama hapa akasema yote anayosema yanakwenda juu ya mstari au yanafika kwenye kiwango hasa kinachotakiwa. Hapana. Kwa hiyo tumeimaliza juzu ya kwanza, alhamdulillah, na tunaanza juzu ya pili. Kwa wale ambao wamebahatika kupata vitabu, Sisi kama sisi tulitafuta vitabu 10 hapa msikitini na vyote vimeisha. Kwa hiyo waliokuwa bado wanaweza kusogea pale Magomeni, au tukimaliza darsa hapa waorodheshe majina yao, wampe mtu pesa akawachukulie, au hata kama hawana pesa waorodheshe tu majina yao kwamba wiki ijayo watakuja kuvichukua, basi vitanunuliwa, wakija watavikuta. Lakini ukitaka tu watu waende wakanunue, wewe ukija vile vipo, hatuwezi kufanya hivyo kitu. Inabidi uweke ahadi kwamba mimi nakihitaji, ndio kitaenda kitachukuliwa. Kwa hiyo tunaingia katika juzuu ya pili ili tupate faida zilizokuwemo namo. Kwa kweli kitabu ni muhimu ukisoma, kwa sababu kimekusanya mambo mengi. Amejitahidi rahimahullah, Allah subhanahu wa ta'ala ampelekee Jannatul Firdaus. Kitabu ameanza kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah anaanza kuandika kitabu. Wanasema jar wal majruri mutaalliqun bimakhdhufi, mutaalliqun bimakhdhufi taqdiruhu aktubu au ualifu. Wanasema hivi, aktubu hadha alkitab bismillahir rahmanir rahim, au ualifu hadha alkitab bismillahir rahmanir rahim. Naandika kitabu hichi kwa jina la Allah mwenye kurehemu rehema nyingi hapa duniani na mwenye kurehemu rehema kidogo akhira. Au natunga kitabu hiki kwa jina la Allah mwenye kurehemu rehema nyingi hapa duniani, maana kila kiumbe kinapata rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anarehemu rehema kidogo akhira, kwa sababu vitakavyobahatika kupata rehema za Allah kule akhira ni viumbe maalum, si kila kiumbe. Allah atujalie miongoni mwa watu ambao watakwenda kukutana na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani na akhira. Vitabu tulitoa 10, lakini naona vipo vitabu 6, 7, 8, sijui viwili viko wapi. Mtu kama hataki kuja darasani asinunue kitabu. Wengine wanahitaji kusoma, bora mtu achukue bure kitabu lakini aje darasani kuliko kununua alafu akabakia nacho nyumbani. Si hatutaki pesa, sisi tunahitaji elimu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sheikh anasema kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kutoa rehema kubwa lakini pia mwenye kutoa rehema ndogo huko akhera. Ukipata rehema za Allah akhera, basi umefanikiwa sana. Na kitabu amekianza kwa mukaddima kama ilivyo kawaida unapoanza kutunga kitabu au kufanya muhadhara au darsa au khutba, basi lazima uanze na mukaddima kama alivyotufundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na kila kitu kina mukaddima wake, kila kitu kina mukaddima wake, na kitu chochote kile ukiharibika ule mukaddima, na kitu chenyewe kitaharibika. Ndivyo ilivyo. Hata katika mambo ya kuandika explanation hizi ambazo watoto wanaandika, wanaita sijui insha, basi zina mukaddima, kwa kizungu wanaita introduction. Sasa ukikosea kwenye mukaddima, na kile utakachokwenda kukielezea ndani yake utakikosea, kitakuwa kibovu vile vile. Na ukianza vizuri kwenye mukaddima, basi na kile utakachokwenda kukielezea kitakuwa kizuri, kitu ambacho wanafunzi wengi kinawashinda, hawajui, na ndio maana wanafeli. Huwa nashangaa sana mwanafunzi afeli Kiswahili, apata D Kiswahili, unapata D Kiswahili, unapata C Kiswahili, unapata C Kiswahili, unapata B, unatakiwa upate A plus Kiswahili, unafeli. Hakuna somo la explanation lolote ambalo unaweza kufeli, hakuna. Masomo yote explanation unatakiwa upasi, kwa sababu hayana jibu maalum.
Jibu itategemea na combination yako ambayo utakuwa umemshawishi, umemconvince mtungaji wa kitabu, mletaji wa mtihani. Basi anakupa marks. Huwezi kufeli hata siku moja. Kwa hiyo lazima uanze na mukaddima au introduction. Na explanation yote ile ina introduction, ina body, ina conclusion. Sehemu tatu hizi, na kila sehemu ina taratibu zake za kuandika. Ukikosea basi unafeli. Wafundisheni watoto hawa wanafanya mitihani kesho 12, darasa la 12. Unafeli Kiswahili, unafeli dini ya Kiislamu unafeli. Unafelije? Kwa hiyo ameanza kwa mukaddima au introduction. Mukaddima ameanza kwa kusema alhamdulillah, sifa zote nzuri zinamstahikia asifiwe Allah subhanahu wa ta'ala, si mwingine yote. Sifa maalum zinamstahikia Allah subhanahu wa ta'ala. Hata sisi twasifiwa kwa sifa nzuri, au sio? Hata sisi tunasifiwa, kila mmoja na mtu wake anayemsifu. Wengine wanasifiwa wakarimu, si ndio? Wengine wanasifiwa wapole, wengine wanasifiwa wacheshi. Ni hivyo sifa nzuri, lakini kuna sifa nzuri maalum, hizi ni za Allah peke yake. Sifa tulizungumza katika kitabu cha kwanza, sifa ya kupanga ibada ni yake Allah peke yake. Sifa ya kupanga taratibu za ibada ni yake Allah peke yake. Sifa ya kupanga sheria na hukumu ni yake Allah peke yake. Sifa za kupanga taratibu za maisha ni yake Allah peke yake. Ukimsifu mwingine sifa hizi, unakuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo iko shirki inaitwa ashirkun fi sifati, shirki katika kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Zile sifa anazostahili kusifiwa yeye tu, ukamsifu mwingine, ndiyo unaambiwa kwamba wewe umemshirikisha Allah na huyo uliyemsifu. Kwa hiyo Allah yeye ndiye anayestahili kusifiwa sifa hizo, kuombwa, kutegemewa, na mengineyo ambayo tumeyasoma huko nyuma katika tauhid kwenye kitabu chetu Sharh Usuli Thalatha. Ni yeye anastahiki hivyo, alladhi, ambaye jaala rijala, amewafanya wanaume shaqaiqan nisai, amewafanya wanaume wenye kupenda wanawake. Sawa, eh? Yani wana shauku, wana mapenzi makubwa wanaume kuwapenda wanawake. Na ndio Allah alivyosema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Sawa, eh? Ameumbwa hivyo, wala asije akakwambia mtu mimi sipendi wanawake, umuongo. Ukiwa hupendi wanawake, wewe sio mwanamume. Sawa, eh? Utakuwa una kasoro, huenda ukawa na wewe mwenyewe ni mwanamke pia. Ikiwa mwanaume lazima upende wanawake. Sawa, eh? Rasulullah sallallahu alaihi wasallama katika mambo aliyokuwa anayapenda, alikuwa anawapenda wanawake na manukato. Alikuwa anapenda na ni mpole sana kwa wanawake, ni mkarimu sana kwa wanawake. Ila hapa tusije ukatengeneza uchochoro, ukasema la, kumbe tunatakiwa tuwapende sana wanawake, au sio? Ni mapenzi yale yaliyoruhusiwa katika sheria, mapenzi ya halali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo tumeumbwa, na ndio maana kwa kuwa Allah ametufanya hivyo, ametupa nafasi nne tuoe wanawake wanne. Sawa. Sasa ukimwona mtu Anaishi na mwanamke mmoja wala hana mpango wa kuongeza, huyu ana kasoro kubwa tena, mtanisamehe rafiki zangu, huyu ana kasoro kubwa, anatakiwa afanyiwe mpango kidogo. Samahanini jamani, unajua hatuna jinsi, lazima samahani. Hivyo ndivyo ilivyo ndugu zangu, tunasoma ndoa, kwa hiyo lazima tuizungumze vizuri ili tuweze kuelewa. Sawa eh? Hakuna mwanamme aliyeumbwa na Allah ambaye ameumbwa kupenda mwanamke mmoja. Hakuna, hakuna. Hao wanne Allah amefanya hikma yake tu, tunaelewana eh? Lakini kama tungeruhusiwa kuoa 14, watu wangeoa 14. Suleimani bin Daudi alayhi salatu wassalam, baadhi ya riwaya zinasema alikuwa na wake 700 na suria 300. Baadhi ya riwaya zinasema alikuwa na wake 300 na suria 700, jumla ni 1000. Tunaelewana eh? Ndivyo tulivyoumbwa. Na wallahi kama ingelikuwa zinashuka aya Allah akatoa ruksa, hebu ongezeni 7 wanawake, wapo watu wataongeza 7. Ila Allah subhanahu wa ta'ala amefanya kwa hikma yake yeye mwenyewe na kujua. Tunafahamiana eh? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yeye alifika mpaka wangapi? 9. Na hakuna aliyelalamika kwamba mimi sipati haki yangu. Hakuna hata mmoja. 9. Mfalme wa Swaziland ana wake 55 au 54. 55 mwaka huu ataoa 56. Mswati. Kila mwaka anaoa kigori mmoja. Ana wake mwaka huu ataongeza wa 56 kama sikosei, wa 56 au 55 au 57. Sikufuatilia vizuri. Tunaelewana? Na katika nchi yake kuoa wanawake wanne lazima. Walikuwa wanapinga zamani, sasa hivi imekuwa lazima. Na nchi nyingi sasa hivi zimekuwa lazima kuoa wanawake zaidi ya mmoja, lazima. Ufaransa ni lazima. We penya penya tu mpaka ufike Ufaransa. Ukishaingia kule wewe watu wanawake wanne tayari tajiri we, wala unahaja kufanya kazi. Hivi ndivyo wameumbwa. Wajala nasla albashariya, na akafanya Allah subhanahu wa ta'ala ile kizazi cha kibinadamu akakifanya min Adam wa Hawa, amekitengenezea mazingira kikatokana na Adam na Hawa. Huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndo utakuta kwamba imekamilika elimu yake, elimu imekamilika. Wanajitahidi kubadilisha, lakini wanafika mpaka katikati wanashindwa, wanakwama. Wanajitahidi, na katika eneo ambalo wamelazimisha na kujitahidi kubadilisha, hili eneo la ndoa, hapa wamepiga sana, lakini hata hivyo wanafika mahala wanakwama, wanashindwa. Wajaala nasla albashariya, na akafanya kizazi kutokana, kizazi cha binadamu amekifanya kutokana na min Adam wa Hawa, kitokane na Adam na Hawa. Shekhe anasema ahmaduhu subhanahu wa ta'ala, na muhimidi Namsifu, namtukuza yule ambaye ametakasika na yeye ni mtukufu. Namtukuza ala sawabighi na'mai, kwa neema zake nyingi sana alizotuneemesha. Nyingi sana ametupa. Ametupa neema za kiwiliwili. Tuna viungo, tuna macho, tuna pua, tuna midomo, tuna masikio, tuna mikono, tuna miguu. Zote hizi ni neema. Mpaka hizi mbawa hizi wengine wanazo nyingi, rafiki yangu huyu anazo nyingi huyu. Hizi zote ni neema. Na yule aliyekuwa nazo hizi kisha akazitoa, basi atakutana na kasoro nyingi katika kiwiliwili chake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala habahatishi. Nasema ahmaduhu subhanahu wa ta'ala, namtukuza aliyetukuka, aliyetakasika na yule aliyetukuka, ala sawabi na'ama, katika neema zake nyingi sana alizotuneemesha, neema bora, neema nzuri ametuneemesha. Na hizi neema zinaenda kisha zinarudi kwa Allah na tutaulizwa, thumma latusalunna yawma idhin anin naim, tutaulizwa kila neema, utaulizwa uliyokuwa nayo ndani ya kiwiliwili chako na nje ya kiwiliwili chako. Oksijeni unayoivuta utaulizwa uliivuta vipi na wapi na uliitumia vipi. Mali utaulizwa uliichuma vipi na uliitumia vipi. Kila neema lazima utaulizwa. Hakuna neema itapita bure bure. Kama mguu ulikatika utaulizwa kwa nini mguu wako huu ulikatika. Kama mkono ulikatika utaulizwa kwa nini mkono wako huu ulikatika. Kama kifua kilikufa utaulizwa kwa nini kifua chako kilikufa. Kila kilichopotea wewe jiandae, utaenda kujibu kilipoteaje na kilipotea wapi. Mpaka kufa utaulizwa wapi ulikufa. Na ukikataa, ukibisha, ukidanganya, huyu unayezungumza naye atakuwa anajua kila kitu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Shekhe anasema na mimi nakubali na nashuhudia ya kwamba Allah, kwamba hakuna hata mmoja katika dunia hii ilaha aliye na uwezo wa kupanga ibada, aliye na uwezo wa kupanga taratibu za ibada, aliye na uwezo wa kupanga sheria na hukumu, aliye na uwezo wa kupanga taratibu za maisha. Hakuna aliye na uwezo. Hata aliye na uwezo wa kutupangia utaratibu wa kutema mate, jinsi gani ya kutema mate, hakuna. Na kila kitu alichokipanga amekitengenezea mazingira akakifanya kwamba ni amal, ni ibada kwetu sisi Waislamu. Mpaka kwenda chooni, ukifika kule chooni ni ibada kujisaidia na unapata thawabu ukiifanya kwa utaratibu unaotakiwa. Uingie kwa utaratibu unaotakiwa, useme maneno yanayotakiwa, ukifika kule ukae mkao unaotakiwa na ufate taratibu zinazotakiwa. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mmoja wenu anapoingia chooni kwa ajili ya kujisaidia asiseme kitu chochote, anyamaze kimya. Sawa eh? Sio mko juu ya gogo, wewe hapa na mwenzio yu hapa, alafu mnazungumza kwetu huko au mko kwenye mikoko mikandani huko, yule kakaa juu ya mkanda wake na juu ya mkanda wake, mwazungumza habari hamna. Lile jambo linamkasirisha kweli kweli Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafahamiana eh?